Hekari mbili za bangi zimeteketezwa katika msitu wa hifadhi wa Maisome wilayani Sengerema kufuatia operesheni iliyoongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole. Akiteketeza bangi hiyo, Kipole ameahidi kukomesha biashara ya dawa za kulevya na uvamizi katika misitu ya hifadhi wilayani humo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Licha ya mapambano yanayoendelea nchini dhidi ya dawa za kulevya, baadhi ya watu bado wameendelea kuvunja sheria, hali iliyolazimu kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Sengerema Emmanuel Kipole kufanya operesheni katika msitu wa hifadhi wa Maisome wilayani humo, ambapo kamati hiyo ilishuhudia shamba la bangi katikati ya msitu.
Na nilishawatangazia watu nikatoa rai, lakini bado kuna wakorofi kama huyu mliyemuona hapa, ameendelea kutokutii maagizo ya serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kuvumilia mtu wa namna hii, haiwezi kuvumilia liwepo shamba kwenye maeneo ya serikali kama haya.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Katika kujitetea, mama huyu aliyekutwa katika shamba la bangi anadai alifuata matumizi kwa mumewe ambaye huishi katika msitu huu.
Mungu ni moyo ndio jina lake, ndio nalilima haya.
Kwa upande wake, meneja misitu wa wakala wa huduma za misitu wilayani Sengerema Jeremia Urio anasema wakala haruhusu aina yoyote ya kilimo katika msitu wa hifadhi.
Kwa mujibu wa ramani ambazo ninazo za msitu ule, mpaka wa msitu ule ni Ziwa Victoria. Zile shawa za Ziwa Victoria ndio mpaka wa msitu huo. Sasa mle ndani sasa hivi kuna kata inaitwa kata ya Maisome, na kuna vijiji cha Kanoni, kijiji cha Kisaba na kijiji cha Busikimbi viko mle ndani ya hifadhi. Sasa kuwepo kwa vijiji vile, watu wengi hukimbilia kulima ndani ya hifadhi ile.
Hata hivyo, maafisa misitu wanaohusika na uhifadhi wa msitu huu wanasema msitu huo unakabiliwa na uhaba wa watendaji na ukosefu wa miundombinu.
Mimi ningependa kushauri labda serikali ingejaribu kuelekeza nguvu kubwa zaidi katika msitu huu, kwani ukijaribu kuangalia kitaalamu, hekari zikishafika kuanzia 500 lazima kuwe na watu 12, kuwe na meneja, lakini huku nafikiri niko peke yangu.
Nafahamu bangi ina athari kwa watumiaji, hususan vijana, na serikali ya awamu ya tano naona ilivyokemea ile swala la madawa ya kulevya. Kwa hiyo hata sisi kama sehemu ya serikali, hata sisi tunakemea, ndio maana tunateketeza ili kuokoa taifa letu la Tanzania.
Kufuatia operesheni hiyo iliyofanywa katika msitu wa hifadhi wa Maisome, watu watatu wanashikiliwa na polisi kwa kukutwa na bangi na viroba, ambapo uchunguzi unaendelea kubaini waliogeuza msitu huo wa hifadhi kuwa shamba la bangi. Reginald Ndesika, TBC, Sengerema.
Shukran sana Reginald Ndesika kwa taarifa hiyo.